Hajawahi kumpa hata machicha ya nazi. Lakini anamwambia nafuga kuku. Unafuga kuku, unaishi na kuku. Kuna kufuga kuku na kuishi na kuku. Kwa sababu unawafungulia wote, mnajitegemea, kila mmoja anaenda kivyake asubuhi. Hapo mnarudi kulala tu hapo. Wewe unaishi na kuku, ufugi kuku. Anayefuga kuku analisha kuku. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize mwenzio, unafuga kuku, unaishi na kuku?
Nafuga kuku, naishi na kuku.
Mungu anasema hivi leo unataka kuvuka Yordani kwa kuwamiliki. Tuendelee, akasemaje? Uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa, na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni. Yaani hiyo miji inakuta mpaka mbinguni. Useme upande uruke, yaani kuta zake zimeungana na paa la mbinguni. Kwanza mji ule. Manake ni ukuta katika ulimwengu wa roho na kikwazo ambacho huwezi kuruka. Lakini Mungu anakuambia haijalishi kikwazo kipo kikubwa cha namna gani, ishu umemtumainia nani? Haijalishi ameinuka kukupinga kwa namna gani, ishu uliye naye ni nani? Mstari wa pili tusome kwa pamoja. 2, 3.
Wanaki uwajuao uliokuwa
Ukiwatia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki?
Yaani wanatajwa wana sifa, kwanza ni wakubwa, manake wapana, alafu warefu, alafu sifa zao yaani ni watu tu wanaongeaga hivi, ni nani anayeweza kusimama mbele ya mwana wa Anaki? Yaani jitu limeenda kama nguzo ya umeme lile kule juu. Wana wa Israeli ndio hao waliwaangaliaga wapelelezi wale, wakajiona wao wapo kama panzi, wameishia kule. Yaani mtaka kuona wana Israeli walijionaje? Chukua panzi, mwaya anajua, chukua senene mweke hapo chini afu simama hivi. Jinsi wewe unavyomuona senene na anavyokuona kule juu. Waza senene aliyo chini pale, akikuangalia wewe anakuonaje? Hivi anaona hadi mwisho, anaona nywele zako, anaona tu ni jitu limeenda mpaka limepotelea kwenye mawingu, ndio anaona hivyo. Lijitu limepotea, yani ni kitu ambalo alielewi. Kuna namna na wenyewe wanatuita si majina, yani wenyewe balale au panzi, kuna namna na wenyewe wanatuita sisi, kama sisi tunavyoita panzi, na wao kuna namna ambavyo wanatutambua sisi. Sasa wana wa Israeli hata kumaliza unyayo wa wana wa Anaki labda hawajaumaliza, sababu wenyewe waliona mapanzi, wakiangalia jitu lile hapo, tunaambiwa pigana nalo. Unajua tu akifanya hivi tu akinikanyaga nimeishia huko chini. Lakini Mungu eti anakuambia unaenda kuwamiliki. Yaani kuna watu wana vyeo vikubwa, kuna watu wana nafasi kubwa, lakini Mungu anakuambia utawamiliki. Ndio maana watu wakiangalia kwenye ubinadamu kuna namna ya maisha wanayopitia. Wakiangalia kwenye ubinadamu wanavunjika moyo. Ukimwambia wewe utakuwa hivi, anaona jambo haliwezekaniki. Ndio maana kuna mtu hapo umekaa naye, upo naye. Yaani ukimwambia tu kwamba hivi unaamini siku moja utakuja kujenga nyumba ya ghorofa moja, anakwambia nyumba ya chumba na sebule yenyewe sina imani hiyo. Kwa ukimpa nyumba ya ghorofa moja utakuwa umempa mzigo mkubwa mno. Hebu angalia jirani yako afu muulize, wewe unaonaje katika hilo? Una picha gani ya nyumba utakayokuja kujenga?
Unapita gani mimi
Yaani siku akijenga nyumba ya chumba na sebule, anatafuta na kuku kabisa, anachinja, apumue na wanaye. Mwanzo alikuwa apumui. Yaani kuna vitu ukimwambia mtu, yani anaona, hey, mbona umenipa mzigo mkubwa hivi? Ndio kama ambavyo wana wa Anaki na wana wa Israeli. Yaani mwana wa Israeli umwambie unaenda kummiliki mwana wa Anaki, anaona umemsumbua sana kufikiri. Yaani umemsumbua sana kuwaza. Amin, amin. Mbaya zaidi akiwaza Tabora yenyewe hamna magorofa. Sasa ndio yeye atajenga gorofa. Unaambia Tabora itasubiri wewe ujenge gorofa, hakuelewi. Mwambie mwenzio Tabora hamna magorofa kwa sababu wewe hujajenga. Mwambie sio upo upo tu hapa, kajenge magorofa huko. Kuna vitu mimi nasemaga kabisa sitamani kuvihadisia kwa mwenzangu. Natamani watu wahadisie kutoka kwangu. Yaani kuna kitu hivi wewe ushangai, yani wewe ukitaka kumuelekeza mtu kwenu unamuelekezaje?
Nenda hivi, ukipanda gari ukishuka sehemu fulani pale, ukianza kutembea utakuta kuna nyumba ina kagorofa. Sasa hapo kwenye kagorofa kata, unajua hapo kwenye gorofa ndo hapo. Anaomba hapo kata upande wa kushoto, gorofa ipo upande wa kulia. Unaenda utakuta kuna nyumba ina bati ya msauzi. Hapa anakuja kuonyesha. Sasa mbele kidogo nyumba ya tatu kutoka kwenye ile nyumba ya bati ya msauzi ikoje? Ya tatu, yani ukifika pale kutoka kwenye ile bati ya msauzi ya blue, sasa ya tatu. Hapo ndio nyumbani kwetu. Mbona hizi nyingine umetaja ya gorofa mbili ina geti jeusi, alafu kata kushoto utakuta nyumba ina bati ya msauzi imepakwa rangi sijui rangi gani, alafu hesabu nyumba ya tatu kutoka hiyo. Si uhitaji na yenyewe ya aina gani? Kwa nini hesabu? Ukiona mtu anakuelekeza hivyo, ujue kimeumana. Amina, amina. Ukiona mtu anakuelekeza hivyo, ulize jirani yako tu hapo, wewe kwako unanielekezaje? Unapoishi unanielekezaje? Atakwambia nyumba ya tatu kutoka gorofa, kutoka kwenye gorofa. Wewe muulize tu hapo uliye naye. Muulize hivi kwenu ukitaka kuni direct nifike, unanielekezaje pale unapokaa? Moja kwa moja, alafu nyumba ya mwisho ule mtaa. Fence ya nyasi ndio kwa kina Jofu. Alafu sasa ukiingia kwenye hiyo fence ya nyasi, chumba cha mwisho ambacho kina mlangoni kuna shuka. Sio pazia, shuka. Anambia ndio unaishi kwenye nyumba hiyo. Sasa ukishaingia kwenye hiyo nyumba sasa, kuna nyumba ya upande wa kulia, hii ya kushoto, kwa sababu kigeti chake kipo huku nyuma. Hii ya kushoto ndio nyumba ya uani hiyo. Pale kushoto anakuelekeza. Kuna nyumba kuna huko kushoto kuna vyumba viwili milango yake imekaa karibu. Sasa hicho kingine iko cha kushoto chako. Manake anakaa uani, vyoo hapa analala hapa. Ndio master yake hiyo. Akifungua tu mlango wake ana mlango wa pili hapo ndio chooni. Maelekezo yake. Muulize akikuelekeza hapo. Atakuelekeza hivyo hivyo. Amin, amin. Kwa mtu wa namna hiyo sasa ukamwambia kwamba eti wewe Mungu atakuja kukumilikisha ghorofa, au akiota nyumba nzuri ya kisasa anamiliki. Yaani akiamka atacheka kweli. Anasema aisee, Mungu ana faraja kweli, ndio maana anaitwa Mungu wa faraja. Yaani anaona ni kama Mungu anamfariji. Anaota anaendesha gari, hajawahi kumiliki hata baskeli ya 70,000. Wala hajawahi kukaa kwenye kiti cha dereva. Yaani hiyo jambo akiamka lazima acheke kwanza. Wewe muulize tu huyo uliyekaa naye, unaona yuko smart. Muulize ushawahi kukaa kwenye kiti cha dereva? Ila malizia sasa. Wa gari. Sababu hata baskeli ni dereva, si ndio? Hata mwendesha ule mkokoteni ni dereva. Na mtu mmoja alikuwa anaendesha akapigiwa simu. Samahani, samahani, ninaendesha. Ninaendesha, subiri kidogo nikitulia nitaongea na wewe. Kidogo. Alipomaliza kukata akachukua toroli lake huko. Lakini si anaendesha. Au aendeshi pa. Anaambia, baby samahani nitakupigia baadaye, niko busy kidogo sasa hivi naendesha, niko njiani. Huyo baby anajua, he, kumbe baby wangu huwa anaendesha. Uliza anaendesha nini? Kuna kuendesha kwingi, kuna vitu vingi vya kuendesha, vingine havihitaji leseni. Kuna vya kuendesha vingi. Mwambie mwenzio kuna vya kuendesha vingi. Kuna wanaendesha vyenye matairi na kuna wanaendesha visivyo na matairi. Hata hivyo visivyo na matairi na wenyewe wanaendesha. Kwani unawaza visivyo na matairi nini zaidi ya ndege? Ndege si haina matairi. Au wewe umewaza nini? Meli kwani ina matairi? Wewe huko ulipowaza ni wewe. Huko ulipoenda mpenzi mtazamaji ni wewe. Kwani meli ina matairi? Wewe umefikiria nini sasa uliposikia kuendesha visivyo na matairi? Mimi nilikuwa nawaza kuna mtu anaendesha meli. Si ndio? Sasa wewe umewaza nini? Ndege. Kwani ndege na matairi? Ndio hivyo nilivyosema kwamba kuna wengine wanaendesha visivyo na matairi, lakini wanaendesha na wenyewe. Nasikia baba leo sija kanisani nilikuwa naendesha. Ni meli mimi najuaga. Najua tu ni ndege.
Wewe unaweza kuendesha nini? Hata hitaji leseni ya hii ya kawaida ya udereva. Kuna mwingine anaendesha toroli, nyinyi mnaita kwama. Amin, amin. Naye anaendesha. Wote ni madereva. Amin, amin. Hebu tusome mstari wa 3. Torati 9:3. Torati sura ya 9 mstari wa 3. Ehe. Tusome kwa pamoja. 2 3.
Basi jua siku ya leo kuwa Bwana.
Turudie tena, turudie tena. Nataka tusome vizuri. 2 3.
Basi jua siku ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye akutanguliaye kuvuka mbele yako.
Hebu subiri kwanza. Hebu soma, unajisomea wewe. Ukiwa msafiri lazima ujiandae kwa ajili ya safari. Ukiwa bibi harusi, bwana harusi, lazima ujiandae kwa ajili ya harusi. Anasema jua. Yaani Mungu anataka ujue. Mwambie mwenzio Mungu anataka ujue.
Mungu anataka ujue.
Mwambie tena Mungu anataka ujue.
Mungu anataka ujue.
Anasema basi jua ya kuwa hivi leo Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye mbele yako katika nini? Katika
Kuvuka.
Turudie huo mstari wa 3. 2 3.
Basi jua siku ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako.
Anatangulia kufanyeje?
Kuvuka mbele yako.
Anatangulia?
Kuvuka mbele yangu.
Sema Mungu anatangulia kuvuka mbele yangu.
Mungu anatangulia kuvuka mbele yangu.
Sema Yehova Baba anatangulia kuvuka mbele yangu.
Yehova Baba anatangulia kuvuka mbele yangu.
Rudia tena, Yehova Baba anatangulia kuvuka mbele yangu.
Yehova Baba anatangulia kuvuka mbele yangu.
Maana yake kama kuna vikwazo, kama kuna vizuizi ambavyo ulikuwa unahisi unaambiwa Esther unatakiwa uvuke leo, unahisi da itakuweje sasa? Itawezekanaje? Unaanza kuwaza kile kikwazo kilichopo. Unaanza kuwaza lile daraja lililopo. Unaanza kuwaza kile kizuizi kilichopo. Lakini sasa habari njema nilionayo leo inasema Bwana Mungu wako ndiye ametangulia. Maana yake ametangulia kukusafishia njia. Mheshimiwa Rais akiwa na safari anatoka Chamwino anaenda Morogoro kwa gari, hawazi foleni atakayokutana nayo njiani. Anachotakiwa tu kujua kwamba ratiba yangu ipo kwenye kamati ya ulinzi na usalama, ipo. Kama ipo, maana yake tayari msafara umetangulia mbele yangu, umeenda kunitengenezea njia. Kama ukijua, ukiwa na uhakika Mungu ndiye aliyetangulia mbele yangu, maana yake najua kwamba Mungu ameenda kunitengenezea njia. Sio unaenda unakuta kuna mtu kakunja chungu njiani, unashtuka, namna hii. Hii safari ya leo. Si ameshatangulia, sikuwa najua unapita. Maana yake wewe pita, hamna kitu pale. Umepewa taarifa za msiba uende kijijini kwenu, unasikia shangazi yako keshafika na huyo shangazi anavyoogopeka. Unasema mama yangu. Unaanza kuiwaza hiyo safari. Unamkuta mtu anakuambia nimefiwa ila sasa nataka niende yani. Unamuuliza nauli una? Anayo. Tatizo nini? Hamna tu. Anamuwaza kasikia.
Kwa kweli.
Kwa sababu pale ubabani aliyekufa ndio mkubwa, sasa shangazi ndio mkubwa, manake ndio ana control kila kitu. Unajua sasa kule ndio naenda kukutana na shangazi ambaye sijaonana naye miaka 7.5. Anaambia yule shangazi yetu, yaani ukiangaliana naye tu hivi, sasa hiyo hiyo nasikia kichwa kinauma. Sasa ndo naenda kulala naye. Yaani kama nikiangaliana kichwa kinauma, kulala naye.
Ndio kunyoka.
Namjua shangazi yake mtu huyo. Kiangaliana. Yaani hapo akipokea message au simu akiona shangazi yake amembipu, yaani anavurugwa na pressure anapata. Nini? Kaona miss call ya shangazi.
Kwa kweli.
Sasa si Bwana Mungu ndiye aliyetangulia? Au muamini aliyekutangulia? Amin, amin. Yaani Mungu ndiye ameshatangulia. Aliyekutangulia ametangulia ili kukulinda. Ametangulia ili kutengenezea njia. Ndio maana ametangulia. Wewe unaelewa kwa nini zile gari za msafara zinakimbia hivi? Zinatembea hivi? Hazikai hivi msafara mmoja zile za askari mbele. Manake ikitokea kuna gari inaingia, gari ya kwenye ule msafara ile ya askari Inatakiwa yenyewe ndio iame njia ikaipige ile gari. Sio kuizuia, anakugonga. Kama ni gari ilikuwa inaingia anaipiga, kwa maana ya kuipiga kuisukumiza pembeni ya barabara. Ndio sheria ipo hivyo. Alafu msafara unapita, inatoka gari nyingine nyuma ya msafara ya askari inatangulia tena mbele ili mlinde jamaa. Kitokea mwingine anapigwa anawekwa pembeni. Maana yake ni heri gari hii iumie, lakini sio ya kiongozi. Amina, amina. Ndio maana ya msafara. Kazi ya bodyguard anayelinda yule, unamuona wewe, unamuona tu anakaa nyuma ya rais, ila akiona tukio ambalo anashindwa kumpiga mtama au kumkwepesha huyo anayemlinda, anaenda kutangulia yeye mbele. Yaani ni heri ile risasi mpige yeye, lakini bosi wake apone. Kama limetokea bomu hapo ndio limerushwa, yeye ndo analirukia kulilalia ili limsambaze yeye, bosi wake apone. Ndio kazi ya bodyguard. Yeye ndo analirukia bomu kulilalia, kwamba hamna namna, kwa sababu bomu likilipukia kitu ndio linakuwa limepunguza makali. Kwa hiyo kuliko limlipue jamaa, analilalia yeye, analikumbatia yeye, limsambaze yeye, alafu jamaa anapona. Kwanza ndio bodyguard ni rahisi. Unaona watu anapigwa picha na viongozi wote, yupo yeye pale. Sheria yake ndio hiyo. Akiona kuna namna atashindwa kumkwepesha huyu kiongozi, anachofanya anaenda yeye apigwe yeye risasi. Unaona Tanzania anauza sura pale. Baba kamera zote naye akipigwa mheshimiwa naye yupo. Ndio maana ya ulinzi. Kuna sehemu za kumwangusha yeye chini ili kukwepa. Sasa huwezi kumwangusha, unaenda wewe. Na kinga wewe kifua chako, risasi itue hapo. Sasa Mungu anasema yeye ndo anatangulia mbele yako. Some huo mstari wa 3. Some kwa pamoja, tuanzie mstari wa 3, tuanze upya mstari wa 3. 2 3.
Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao,
Wow. Anavuka kama nini?
kama moto
Anavuka kama Mungu wa amani, anaenda kuleta amani. Kama
uteketezao.
anavuka kama Mungu tumponyaji, kama manake nini? Kama kuna vitu viko hapo mbele walitega, anaenda kuviteketeza. Kwa hiyo usikiogope kile chungu. Ukikuta amevunja nazi, kama unapenda kula nazi, chukua kula hiyo nazi. Si amevuka kama moto uteketezao. Unachoogopa nini na njia unabadilisha? Yaani ukikuta kama amevunja nazi, chukua. Kama ni yai likague, kama ni halijaviza, kakaange. Piga hilo yai. Amin, amin. Yaani we piga kula. Amin, amin. Mimi kipindi nakaa uzunguni nilikuwa sijala nyama hapa. Ndio nyama hiyo Mungu ameileta. Baba ana kitu kitambaa cheusi kwenye nani? Kwenye bawa. Nikamwambia kitambaa cheusi, wewe una suruali nyeusi ninayo. Mbona wewe hatukuogopi una suruali nyeusi? Nikamwambia mwacheni nakuja. Kenda nikachinja, nikachoma njiwa. Nikala. Wengine wanangu hawa cheo walisha kuniambiaga wana njiwa naye. Yaani mimi unaniletea njiwa? Nikamwambia nakuja. Nikafunga safari kwenda cheo. Nafika njiwa hayupo. Nikamwambia njiwa ana masikio. Anaona huyu jamaa anayekuja atanila. Mimi wewe mchawi njoo jigeuze njiwa na kula. Yaani nakula vizuri na sikuombei. Yaani nakukula vizuri na sikuombei. Yaani nakukula na pilipili na kuwekea. Mimi ninachoamini nimekula njiwa, sijamla mama Zinduna. Sawa eh? Mimi nakula nini? Tumeamua kuwa njiwa, nakukula vizuri. Mimi mchawi alishakuletaga bata tena kule kule uzunguni. Asubuhi tunaamka tunamkuta bata hapo. Unamfukuza bata yupo hapo hapo. Tukasema tumsubiri, labda ana mwenyewe. Siku ya kwanza bata hatoki hapo uwanjani. Ya pili